Shalom, niite Zefa the Preacher. Sio kwamba huwa napenda kuzungumza zungumza, lakini wakati mwingine kuna mambo yananilazimisha nizungumze. Nisipozungumza ninaona kama kuna kauzushi ama kauongo hivi kanaendelea kupata nguvu, kanakomaa hivi. Sasa nimeona ni afadhali nirekebishe jambo hili mapema, yamkini naweza kusaidia watu wachache ambao wameanza kuchanganyikiwa. Sasa hivi tuna issue ya corona. Issue ya corona imekuwa ndio habari ya magumzo ya mjini hapa, na si tu kwetu Tanzania, lakini kama duniani hivi. Na sasa kuna watu wamekwenda mbele zaidi, wanasema hii chanjo ya corona ndiyo ile chapa ya 666, ile alama ile itakayotumika kwenye serikali ya mpinga Kristo iliyoandikwa kwenye Ufunuo sura ya 13. Msikilize vizuri, msiwachanganye watu. Hii chanjo sio ile alama itakayotumika kwenye serikali hiyo ya mpinga Kristo kwa maana ya 666. Ile inaitwa chapa, hii ni chanjo. Kuna tofauti ya chanjo na chapa. Ile chapa kwa lugha ya asili ya Kiyunani ni charagma. Charagma. Charagma ni alama inayowekwa kwa nje. Charagma ni alama inayowekwa kwa nje inaonekana. Chanjo unaingiziwa hiyo dawa ndani, unaingiziwa hiyo chanjo huwa inaingizwa ndani kwa njia ya sindano. Kwa hiyo tofautisha kitu cha kuingizwa ndani ya mwili na kuwa nje kama alama. Kwa hiyo ile chapa ya mnyama kwenye Ufunuo 13 ni alama ya nje. Ndio maana Biblia inasema ama utoke kwenye paji la uso ama kwenye mkono wa kuume, ile chapa. Sasa kwa kukusaidia ni kutofautishie hivi. Moja, ile chapa itatumika kwenye kipindi cha serikali ya mpinga Kristo kama nilivyosema. Lakini ile chapa itawekwa kwa nje, haitaingizwa ndani kama sindano kama hivi. Na ili pia uelewe kwamba sio chanjo hii. Hii chanjo moja ina hiari, moja ina hiari. Lakini kwenye ile chapa ya 666 haitakuwa na hiari. Biblia inasema awafanya wakubwa kwa wadogo wote watiwe ile chapa, wote, hakuna hiari. Lakini namba mbili, ile chapa ya 666 itatiwa ama kwenye paji la uso ama mkono wa kuume. Biblia inasema hivyo. Ama wataweka kwenye paji la uso ama mkono wa kuume. Tofauti na hii. Hii unaweka mkono unaotaka, ama kushoto ama kulia, ama kushoto ama kulia. Hiyo tu inakuonyesha kwamba hii sio ile 666. Hata kama watu wanafundisha, kuna watu kabisa nimeona wanahubiri pale wanafundisha kwamba unaona hata ile neno corona ina herufi 6, alafu kuna namna wanavyocheza na hizo herufi mpaka unapata 666. Msilazimishe, haiko hivyo. Lakini pia unaona kwa mfano kwenye chanjo hii chanjo ya corona, watoto hawachanjwi. Hata hii ambayo imefika kwetu kwa awamu ya kwanza, wanashauriwa watu kuanzia umri wa miaka 50. Lakini ile chapa ya 666 Biblia inasema wote, wakubwa kwa wadogo, wote watatiwa hiyo chapa. Lakini jambo jingine pia la kukusaidia ni kwamba hiyo 66 itakuwa ni uniformity, ni sare. Yaani hiyo 66 kwa Mtanzania ndio 66 ya Marekani. Tofauti na hii chanjo. Hii chanjo kwa mfano wa Marekani wana hiyo Johnson Johnson ambayo imetengenezwa kwenye kampuni ya Janssen, sio? Lakini Waingereza nao wana chanjo yao, wa China na wao wana chanjo yao. Hata tukitaka sisi wa Tanzania tunaweza kuwa na chanjo yetu. Tofauti na hiyo 666. Hiyo 666 huwezi kusema wa Marekani wao na 66 ya kwao na sisi tuwe na 55 ya kwetu, wale wao na 33 ya kwao. Hapana. Hapana. Na hiyo nimesema itatumika kwenye serikali ya wakati wa mpinga Kristo. Unanielewa vizuri? Labda utaniuliza vipi mimi nimechanjwa? Mimi sijachanjwa na sina mpango kuchanjwa. Bado nina maswali yangu hayajapatiwa majibu, kwa hiyo sichanjwi na bado sina mpango wa kuchanjwa. Sawa?